Money. Karibu Profesa TGTV.
Ah, nashukuru sana kiongozi. Nashukuru sana bana.
Ndio, nilikuwa nataka unipe jibu la swali langu la kuhusu swala zima la kuhusu ndoa. Unalizungumziaje watu kuachika mtaani pasipo na sababu?
Hakuna jambo ambalo lina sababu. Kuachika kwa ndoa au ndoa kuvunjika, nahisi ni watu ambao wameshaoana bila utayari.
Wataoanaje bila utayari wakati tayari wameshasema wameoana?
Naposema bila utayari ni kwamba mtu unaoa kwa sababu ya matamanio au kutimiza haja za mwili.
Matamanio au kutimiza haja za mwili.
Yes.
Kutimiza haja za mwili.
Labda nitoe mfano kwako wewe mtangazaji, unaweza ukawa umeelewa bodi alafu mwanamke naye akawa ameelewa labda fedha zako, labda kwa vile mtangazaji kaona hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa ameolewa kwako kwa sababu wewe ni mtangazaji na unakuwa umeoa kwa sababu
Profesa, swali zuri sana hilo, swali zuri sana.
Ya. Iko vizuri, nimesoma mimi, nimesoma.
Profesa, umeniacha wewe kidogo, yaani kaelewa bodi au ni mimi nimeelewa bodi?
Wewe unakuwa umeelewa bodi, maana mwanamume anapenda bodi ya mwanamke.
Swala zuri sana hilo Profesa.
Ah, zuri sana eh.
Zuri sana. Yaani inaweza tu from nowhere nikaelewa bodi nikamweka ndani, si ndio?
Kwa inaonekana umeshachika sana eh.
Yaani nielewe bodi. Ah, swala zuri sana.
Eh.